Ikawa yalitimia yale aliyoyasema Mungu, kwa sababu Mungu alipotoa maneno yake yalikuwa yamechanganyika na imani. Kama una vitu unaandika vya muhimu sana. Unapotamka neno la uzima, tamka kwa imani. Unapoomba maombi ya kukuvusha, omba kwa imani. Maombi pasipo imani hayatakusaidia. Kila amwendee Mungu lazima aamini kwamba yupo. Kwa unapoomba, omba kwa imani. Unapotamka, tamka kwa imani. Hello. Yesu asifiwe. Tamka kwa imani. Ndio, viko vitu vingi tunavitamka, lakini je, uamini hicho unachosema? Yesu anauliza, waamini hicho? Kwa Mungu akaamini. Mungu akaamini lile neno alilokuwa anasema iwe nuru, alipoamini akasema nuru ikatokea, kwa sababu neno linatimiza mapenzi yake, lakini lazima lichanganyike na imani. Bila imani hilo neno halifanyi kazi. Kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 3.
Ibrania 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani twafahamu, kwa imani, kwa imani, kwa imani, sema kwa imani twafahamu.
Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ulimwengu uliumbwa kwa nini? Aliumba nani? Lakini aliumba kwa imani.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Aha. Kwa hiyo hakuumba tu, isipokuwa kwa imani aliumba. Kwa hiyo twafahamu ya kuwa kwa imani ulimwengu uliumbwa. Maanake hata Mungu alitumia imani ndo akaumba, hakutoa neno peke yake. Je, wewe unapoomba, unaposema kwa jina la Yesu moja mbili, unaumba kwa imani? Ngoja nije kidogo. Ikiwa Mungu anatumia imani na neno kufanya vinavyotokea, na sisi ni wana wa Mungu, tuna Mungu ndani yetu, na wewe umba. Yesu asifiwe. Tunahitaji sana imani. Yaani vitu tunavyohitaji vikubwa ni imani. Inawezekana usome Biblia, lakini je, imani inakusaidia? Kwa mfano, Ibrahimu alifanikiwa kwa ahadi ya Mungu, lakini Ibrahimu anafanikiwaje? Maandiko yanasema hivi, aliposikia sauti inamwambia nenda, toka wewe, Mwanzo 12:1, toka wewe nenda katika nchi itakayokuagiza. Toka kwenye nchi ya Wakaldayo uende. Ibrahimu akatoka, na maandiko yanasema hivi, kutoka kwake kwa imani, kwa imani alitoka kwa imani, kwa kuisikia ile sauti aliamini akatoka. Nimetangulia kuambia, unajua watu wengi waliofanikiwa kwenye neno la Mungu ni wale waliosikia sauti wakatii wakatoka, na sauti wakiamini. Neno lililosikiwa likachanganyika na imani. Okay. Hebu njoo pia kwenye hiyo hiyo Ibrania 11. Ibrania 11, tuje kwa imani tuone pia Ibrahimu. Kwa imani Ibrahimu alifanyaje?
Amen.
Mstari wa 8.
Waebrania 11:8 nasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika.
Sikia neno kwa imani, kwa imani. Alipoitwa aliitika kwa imani. Sasa sikia, Nasema watu wa kale Mungu aliongea nao tofauti na sisi, si kweli? Wale walisikia kama sisi. Tofauti yetu na wao ni nini? Sisi hatuamini, ila wao waliamini walipoitwa. Tuna kizazi kigumu sana siku hizi. Tuna kizazi chenye moyo mgumu kisichoamini. Yesu anasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka. Sasa huyu kwa imani aliitwa. Endelea hapo. Kwa imani
Atoke aende mahali pale atakapopataka kuwa urithi.
pale anapotaka kwenda kuwa urithi, ataenda kuwa na biashara kubwa, ataenda kuwa na kampuni kubwa, ataenda kufanya huduma kubwa, ataenda kufanikiwa mahali. Lakini aliitwa akaenda kwa imani, aliitika kwa imani, akaenda kwa imani. Aha.
Akatoka asijue aendako.
Tena anaenda kwa imani, hajui aendapo.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
Kwa imani akakaa ugenini. Si kama naeleweka. Kwa imani akakaa ugenini katika nchi ya
kama katika nchi isiyo yake,
kama katika nchi isiyo yake.
akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo,
Yuko kwenye hema pamoja na Isaka na Yakobo kwa imani.
warisi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Ngoja niwaambie kitu, tuachie hapo. Ni warithi naye, lakini kinachompeleka ni imani. Unalo neno la imani? Unalo neno lililochanganyika na imani? Andika, mafanikio ya mtu wa Mungu. Mafanikio ya mtu wa Mungu yapo kwenye maeneo makuu mawili. Mafanikio ya mtu wa Mungu yapo au yanatokea kwenye maeneo makuu mawili. Moja, neno uliloliweka moyoni. Neno uliloliweka moyoni. Kwa hiyo ni muhimu sana uwe na neno moyoni mwako. Kisoma Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani, bali uyatafakari. Sasa ukitaka kuona Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu kutafakari ni hapa moyoni. Pale kwenye Yoshua 1:8 anasema lisiondoke kinywani, maanake lile unalolitafakari huku ndani ya moyo ulikiri kwa kinywa, ulikiri kwa kinywa. Kwa jambo la kwanza moyoni. Jambo la pili, neno unalolikiri kinywani au neno lililo kinywani mwako. Kwa hiyo kuna neno la moyoni na neno la kinywani. Haya ndio maisha. Kitaka kupona, neno la moyoni, neno la kinywani. Kuna watu nikiwaambia, hata watoto, unaona watoto wetu akija hapa waambia mistari ya moyo, Habakuki 3 hivi inasema hivi, Zekaria hiyo hiyo. Kuna watoto wanakiri mistari imejaa huku, anaongea kama kompyuta. Kuwa nalo ni jambo la kwanza, lakini kuamini hilo neno limsaidie jambo la pili. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 10, Warumi ile sura ya 10. Taweka vitu hapa ambavyo unahitaji kuvielewa kwa haraka unapoenda kuomba. Natamani leo Tukaumbe vitu vinavyotokea. Warumi 10.
Warumi 10 inasema,
Warumi 10 ule mstari ule wa sita wa yes, tuanze ule mstari wa 6.
Warumi 10:6 inasema, basi ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi.
Haki ipatikanayo kwa nini?
Kwa imani.
Sema kwa nini? Kwa imani.
Usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni,
Usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
yaani ni kumleta Kristo chini.
Ni kumleta Kristo chini.
Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Ndiyo.
Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe,
Lile neno li karibu nawe,
katika kinywa chako na kinywa chako
katika wapi? Kinywa chako
na katika moyo wako,
na katika moyo wako.
ile neno la imani tulihubirilo.
Aha. Li wapi? Katika kinywa, katika moyo. Neno lipi? Neno la nini?
La imani.
Neno la nini?
La imani.
Sio tu neno, ni neno la imani. Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie, na anapokuja watu, nafikiri mmeona watu mnaoletwa kama wamekufa hapa. Kinachosaidia hapa neno la imani. Nilikuwa naongea na wapendwa hata juzi hapo, sababu tumeamini kile Mungu anafanya, kwa sababu kuna mtu analetwa hapa, vijana walikuwa mkesha na wakanipigia simu, mtu aliyekuja hali alionayo amelazwa kanisa dogo, na mtu atoyo aliyemleta, kwa sababu alikuwa anamsumbua, hawezi tena kujishika, hawezi, ameisha. Alimtelekeza hata kudai pesa ya malipo ya toyo, kakimbia. Naambia Jackson, hebu muombee. Akasema hapana, yaani hapa ilipo tutamwombea, lakini nakuhitaji. Waliona. Lakini pia nilipokuja lazwa huko, mimi nakuja kumkumbuka kwa saa tatu tatu na asubuhi. So, kama kuna mtu ameniambia yupo. Na natuma mtoto nenda akamwambie mtu aliyeko kule aje anywe chai. Akasema hata kugeuka hawezi, hata kukaa hawezi. Unafanyaje? Ninalo neno la uzima, ninalo. Kwa hiyo nimefika nikaanza kumtamkia neno lililochanganyika na imani. Nilipotamka neno lililochanganyika na imani, akaamka akakaa. Kaambia sasa inuka. Nafikiri alikuja mchungaji Vestelina na mzee wetu Obeni, wakamtembea naye sasa, sio wa kubeba, ni wa kutembea angalau kidogo kidogo, wakamfikisha nyumbani. Kaambia baki hapa. Si mliona wenyewe kapona. Leo yuko kwenye kazi zake, nafanya biashara zake, na fungu la 10 anatuma. Yesu asifiwe. Swala sio tu kutamkiwa. Je, ni kwa imani? Swala sio kuomba kwako tu, ila unaomba kwa imani. Imani ni uhakika. Amen. Yesu asifiwe. Imani ni nini? Ni uhakika wa mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kwenye hii Warumi ameongea, amesema lile neno la imani li katika kinywa. Mungu akiwa na neno la imani akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akiwa na neno la imani akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, mtu akatokea. Mungu kwa neno la imani. Aha, ngoja nikwambie, Hili ni kanisa letu, sawa? Hii ndio Yerusalemu mpya. Sasa niulizeni, nimechoraje ramani? Nimeitengeneza mimi, naiona, siangalii fedha, nina imani ya jengo hili. Siangalii tulionayo leo, ninaliona hili jengo mbele litajengwaje. Hata Ibrahimu alipokuwa anaenda kule Kanaani, maandiko yasema alienda nchi asiyojua, tena akajenga hema. Soma ule mstari vizuri, hebu rudia ule mstari. Aha. Ile kitabu cha Waebrania ile tumesoma ni mstari wa 8, kuonyesha Ibrahimu anapoenda kwa sauti, lakini kwa imani. Sauti inamuongoza kwa imani.
Waebrania mstari wa 8.
11:8. Aha.
Waebrania 11 mstari wa 8 inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopataka kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi,
Kwa imani akakaa ugenini, alisikia sauti, kwa aliamini ile sauti, kwa imani akaenda.
kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo,
Alitengeneza hapo hema, akakaa hemani kwa imani.
warisi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Yaani kitu unachomisi mtu wa Mungu ni kitu kinachoitwa nini? Imani tu. Mimi nimesikia, sasa tuache hapo. Mimi nimeshika hii, nimeitengeneza hii, na hata tumekuwa na wachungaji kwenye maombi yetu ya mlimani usiku, tumekuwa tunaombea hii na hatuachi kuomba kila mara, lakini tunachojua nini? Sio hela ndogo, lakini kwa imani itafanikiwa. Kuna wakati unataka kujenga nyumba ila huna imani. Ulipokea neno madhabahuni kwamba nenda ukajenga nyumba, ila huna imani, hilo jengo litaisha lini? Haleluya! Kama mtataka kujifunza jambo, kama mtataka, maana maandiko yanasema wafuate neno walioambia neno la Mungu, iigeni imani yao. Nataka uige imani ambayo inaamini kabla ya kuona kitu. Angekuwepo Peter yule fundi mitambo alikuwa hapa, angekuambia kuna siku nilikuwa nimeweka matumaini ya kuwa na gari na nilienda na shilingi 2000 mfukoni, nikaenda kwenye yadi za magari kuuliza gari shilingi ngapi. Hello. Mimi usije ukaniambia una milioni 20 benki, afu kuja hapa namwamini Mungu mwezi wa 9 huu nitakuwa na gari. We gari si unalo, tofauti tu ni pesa iko benki haijabadilika kuwa gari. Siku tunaanza msingi hapa, hatukuanza kwa sababu kuna hela benki. Waliokuwepo wanakumbuka. Niliamini na nikamwambia, na watu walikimbia. Kamati ilikimbia kwamba okay, huyu anakurupuka tu, tupoteza muda, wakaongea wakaongea. Lakini mimi nina imani kwamba jengo lipo, na nikasimamia msimamo wa imani yangu. Hatuko ndani ya jengo, si ndio? Haleluya, Yesu asifiwe. Si tuko ndani ya jengo? Haya, kile sio choo kinajengwa. Kwa nini? Kwa sababu tunaanza sikuanza changizo, jamani tuchange. Kwa imani nilichukua hatua. Walioweza wanafanya mpaka leo wanafanya, lakini si kinakamilika. Uliza mwenzako, wewe una imani? Mwambie itumie imani yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neno la imani nimesema linatimiza mapenzi ya Mungu.
Yaliyoambiwa kwetu. Ukienda ukafa na ugonjwa wako, ukafa na umaskini wako, ukafa hujapewa hitaji, sio kwamba Mungu hayupo, ila neno lililosikiwa kwako halikuchanganyika na imani, kwa hiyo halikufai wewe, wengine linatufaa. Bwana akupe imani katika kila jambo. Bwana akupe imani katika kila neno unalosikia. Haleluya. Haleluya. Kwa imani Ibrahimu akafanikiwa, akabarikiwa kwa imani. Kwa imani. Sikia, tusiamini tu vitu kwa kuona hivi. Mara nyingi nimekuwa naenda na watoto wadogo na Edgar, Edwin, twenda mlimani nakaa. Lakini kuna kitu na kijenga. Kwanza siku karibia kufungua shule, okay, twendeni. Na ni kweli kwamba nakuwa sijui napata wapi, ila ukimtumikia Mungu katika kweli, Mungu hatakuacha. Yesu asifiwe. Naenda pale naambia tuombe, tushikamane, Mungu atafanya 1 2 3. Wasema sawa baba, tunaomba, tunashikamana. Tukirudi lazima waende shule. Na wenyewe walishajua, akija tu hata asubuhi ameamka anakuja chumbani, baba niombee. Hawaendi shule bila kuombewa, kwa sababu wameshajenga pia kwamba nikiombewa nitakuwa salama. Akisikia kichwa kinauma, baba niombee, na namuombea, namuuliza vipi unasikia? Anasema nimepona. Hello. Maana unachomwaminisha ndicho anachokuwa nacho. Imani na neno. Mungu akasema iwe katika imani. Ndiyo tunaomba sawa. Unaomba kwa imani? Amen. Si vitu vinawezekana. Kuna mtu tukifanya mazoezi hapa, tukasema asubuhi tuamke, hauna hela, hauna chochote, na pengine umehangaika huku na kule utafuta kazi, haipo. Sasa leo tunataka tumwamini Mungu, tuingie kwenye maombi, tumwamini Mungu kwamba mpaka jioni kuna kitu naenda kutendeka. Mwingine imani yake itaishia saa 4 asubuhi, ataenda pale kwa mangi kuchukua mkopo wa mkate na sukari robo. Kwani uongo? Kwani uongo? Unawahi hapo kwa sababu imani yako haiko hapo. Hivi itakuja hivi hivi. Kwa Mungu naye anasema atachukua lile neno, jisaidie na mimi nakusaidia. Lakini imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Haipo. Hamna cha kujisaidia. Yesu asifiwe. Tukiamua kung'ang'ana hapa, ila mwingine atapokea. Mimi imenisaidia imani. Naomba nimponye mtu hapa. Imenisaidia imani kupokea vitu vingi kutoka kwa Mungu na nikaepukana na mikopo. Nashukuru Mungu hajanipa roho za mikopo kwa kweli. Nafanya mambo lakini sio kwa mikopo. Nafanya sio kwa kukopa. Siendi kwa kikoba chochote. Sina histori yoyote ya kukopa mahali na watu wanifuate. Kuna siku ungeshangaa hata huku madhabahuni mtu akuja, wewe askofu, unajua usipolipa hawanaga aibu, wanaweza wakaja akakuaibisha. Ile pesa ulipi hela? Haipo. Kama mimi nina shida, sijajifunza kwenda kwa mtu kuomba. Nimejifunza kuitumia imani yangu na neno la Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Na huwa mara nyingi nikikusudia neno lazima litimie. Unajua tunaishi na Mungu mwenye kila kitu. Ni muhimu tu uimarishe mahusiano yako na Mungu.
Ukikosea kwenye wewe na Mungu ndo utakwama. Amen. Mungu akikukataa unaenda wapi? Si hamna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tu ninaomba na nikiingia kwenye maombi nikiomba ninaona matokeo. Nikitabiria kitu kinatokea. Nikifunga kwa ajili ya kitu nikakaa ndani kinatokea. Unajiuliza kwa nini wakati mwingine huli na nini? Kuna kitu nimekipania, lazima nimlingane Mungu, siendi kwa mtu. Napenda Mungu amtumie mtu, hata nisema kwa sababu Mungu amemwamuru, lakini mimi nikienda kuomba atanisema. Wangapi wanataka kuinua imani zao? Inawezekana, watu wa Mungu, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Inua imani yako, kinawezekana. Nitakupa shuhuda mmoja. Wakati fulani baba yangu aliumwa na ile imani ya moto moto tu. Alipokuwa anaumwa tangu saa 9 mchana, kati ya 9 10, akakata kauli. Akaja baba mkubwa akaenda kusema baba ameshakufa, mtasikia kitu chochote muda wowote. Mimi nimeokoka kwenye familia. Nikakumbuka neno lasema atakuokoa pamoja na nyumba yako. Ndio maandiko. Kwa hiyo nikapiga magoti kwenye kile kitanda kumwambia Mungu, ulisema utaniokoa pamoja na nyumba yangu. Kasema baba yangu anakufa wakati bado ajala mema yatokanayo na mikono yangu. Mungu hapana. Sasa unaomba, lakini mwenzako ameshasema mpaka kesho asubuhi ndo anakuja kujua nini kimetokea. Lakini watu walishajua kabisa kwamba kule utasikia habari wakati wowote. Anakuja asubuhi, anakuta mzee ameamka yuko nje. Tumeomba amepona. Alafu wale waliotabiri kufa kwake walishakufa siku nyingi, hawapo tena, ila baba na mama wapo. Maana yake ningekuwa na imani legelege singemkuta. Wakati ule akaja kama ananiambia mama amelazwa hospitali na ametundikiwa si trip si ngapi, kwa hiyo amesema tuende ukapewe wosia. Na maneno nataka kuongea, yani alishaaga mama. Nikamwambia mimi siji kwa sababu hafi. Tukaingia kwenye maombi wakati tuko St. Dorcas, tukaingia kwenye maombi. Nikasema lazima tufute hicho kifo, hakitatokea. Na swala ya imani ni kitu kingine bwana. Yesu asifiwe. Tulipoomba tukafuta tukakataa ile mauti na nini, mimi nilisema siende kwa ajili ya kupata neno la mwisho, ninaenda tu tukamtoa hospitali. Na kweli nilienda na mchango tukamtoa hospitali alipokuwa amelazwa. Mama ni mzima mpaka leo. Waliosema anakufa hajafa. Na ukiangalia kwa familia yetu, baba mlezi wa ile familia mpaka baba mkubwa ni baba yangu, mama mlezi ni mama yangu. Maana yake wale wa mama wengi wameshaondoka na wengine wamekufa kienyeji yenyeji, lakini tulio na imani, mwenye haki wangu ataishi. Hello. Bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo. Ibrania 10:37. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja wala hata kawia. Yeye wa kujibu maombi yako anakuja wala hata kawia. Yeye ajaye kukuponya atakuja wala hata kawia. Lakini anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Ibrania.
Ibrania 10:37. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
Bado kitambo kidogo sana,
yeye ajaye atakuja,
yeye ajaye atakuja wala hata kawia.
wala hatakawia.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Lakini mwenye haki wangu. Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa haki. Mwenye haki wangu. Hebu Mungu akupe, Mungu aseme wewe ni mwenye haki wangu. Hello. Mwenye haki wangu. Andika. Kuamini kwetu katika neno la Mungu kunatufanya kuwa na haki mbele za Mungu. Kuamini kwetu katika neno la Mungu kunatufanya kuwa na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna watu wasio haki, tuko kanisani. Kwa nini huna haki? Humwamini Mungu unayemtumikia. Ndio maana huna haki. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Unayo haki. Mwenye haki ni yule aliyeamini. Habakuki 2 mstari wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4.
Habakuki 2 mstari wa 4. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ndani yake.
Rudia tena, mwenye haki.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Pale kwenye Ibrania anasema ukisitasita roho yangu haina furaha. Kusitasita ni mchawi wa imani. Yeye anayemwendea Mungu akisitasita, sikia. Anasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kusitasita maana yake kuwa na roho nia mbili. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Unaona akisema isafisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Yakobo 4 mstari wa 8 nasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Kwa hiyo kama kuna dhambi kubwa unatenda ni dhambi inayoitwa kusitasita. Kusitasita. Hii dhambi hii, hii dhambi hii. Nakumbuka Elia aliwaendea wale watu wa nabii wa Baali, Wafalme wa Kwanza 18. Nakupa tu maandiko ya kusoma. Wafalme wa Kwanza 18:21 anasema Elia akawakaribia watu waambia, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Kwa nini una sitasita kwenye maamuzi? Hivi kuna mtu anataka kufanya biashara lakini kusita kuna mkwamisha. Na mtu anataka kuwa na mradi fulani, kusitasita kuna mkwamisha. Anapanga kabisa, lakini ile kuchukua hatua, na shetani huwa anatumia kusita ili kukukwamisha. Na neno kusita linatokana na kutokuamini. Huamini mawazo, Uamini sauti ambayo Mungu ameiachilia ndani. Nataka ni wale ambao wanajenga leo, wanaojenga wengi sana ni wale wanaomtegemea Mungu. Kwa namna hii tumekuwa na mafundi wengine ambao wanatuambia, unamuuliza hivi, nikiwa na milioni kadhaa naweza kuanza? Kwambia tuanze hivyo hivyo. Sasa tunaendaga kwa imani. Wajenzi mnanielewa hili. Unasema nataka niende nikaweke hapo kamsingi, si ndio? Niweke hapo msingi, niache kwanza nione hatua inayofuata. Unaweka msingi, imekata, kesho wasema lakini hapa kwa msingi ngoja nizungushe tofali kidogo, nipandishe hata laini nne hivi zionyeshe. Kesho tena nasema ngoja nipandishe kabisa, nitenge madirisha. Kesho nasema ngoja niende mpaka lenta kabisa, ili angalau basi ibaki tu kuweka lenta. Huwa tunaamini hivyo tukisema, na nyumba inakamilika. Wajenzi wanaelewa ninachosema. Unaweza ukajenga nyumba ya milioni 100 lakini hujawahi kushika hata milioni 10 cash hivi. Wajenzi, haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa lazima niamini, na kuamini kwangu siamini kwa sababu nina hela mfukoni. Napaswa niamini hata kama kwa nini? Kwa sababu ninapewa haki ya kumiliki hiyo nyumba na nataka kujenga, kwa sababu nimeamini. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama kuna namna tunataka Mungu atuongezee imani ni leo. Kuna watu wanaishi huko tunasema hivi, mimi tamiliki Arusha kweli? Na mimi nilikuwa hivyo. Nawaza mimi ni mtu wa kuja hapa. Inawezekanaje? Nitakuwa na hela wapi? Nilishindwa kulipa kodi ya nyumba shilingi 2500. Ndani ya miezi 6 nimeshindwa kulipa 2500 kwa mwezi. Takuja kuwa na nyumba yangu. Alafu kuna wakati unapanda gari unasema, na mimi kuna siku nitakaa kwenye gari kweli. Yaani mpaka unapanda gari ya mtu na wewe unakunja nne kama la kwako. Hello. Yesu asifiwe. Lakini kwa neema ya Mungu na mimi naendesha gari. Kuna wakati napanda hii barabara ya stendi na najaribu kuvutavuta kwamba kuna siku nilikuwa napanda basi na labda naenda Moshi au wapi, tunapita toka pale stendi. Na mimi napita stendi naanza kutafakari. Kumbe kwa imani yote yanawezekana. Yesu asifiwe. Leo tuinue imani, maana imani itakuwekea bidii. Hivyo unapofungua biashara uliwahi kujua utakuwa tajiri? Unajua hilo? Yaani biashara unafanya kama kubeti fulani, unaamini kwamba iko siku, afu unaenda unafungua leo parafelo, unasema hamna, bado tu hii ni mwanzo. Wale wenye imani wanasema mwanzo mgumu bwana, utavuka. Kipindi cha mwanzo mgumu. Unaenda, unajaribu hivi, unaenda, lakini kwa sababu una imani, ukati tamaa, lazima ufanikiwe. Hakuna mfanyabiashara alifanya biashara eti ikaanza tu ikapanda kama uyoga. Hiyo biashara itakuwa ni aina nyingine, sio biashara tunayoijua. Chochote unachofanya kina changamoto zake, lakini mwenye imani hakwami kwa sababu haoni changamoto, anaona matokeo. Naelewa ninachosema? Nimefanya msingi hapa, wameinuka watu wamefunga na kuomba ili jengo lisiwepo. Wamekuja na wengine wameingia kwa watu kule mahali fulani ili kuzuia, na barua ikaja, ujenzi hauruhusiwi. Unafikiri niliumia kiasi gani? Kwamba ndio tutabaki tu tuko na msingi hapa, Jengo halijengwi. Na watu wanakuja, askofu, mbona jengo letu haliendi si nini? Lakini hawajui. Baadhi ya wachache ndio walikutana na ile barua walipewa. Na wale waliojua, wengine walikimbia maana walijua halitafanikiwa. Lakini mwenye imani nikasema Mungu ni zaidi ya hao. Hello. Hallelujah. Tuliomba, hatuko kwenye jengo, si ndio? Na vioo vipo, si ndio? Na bado litakamilika, yaani litakuwa hili ambalo nimekuonyesha. Wangapi sasa wanaamini hili litawezekana?
Amen.
Maana kuna hizi ghorofa tatu hapa. Ndio maana tunasema neno imani. Neno nini? Imani. Hapa nyuma hapa ndo hii ghorofa hapa, 1, 2, 3. Iko hapa. Ndio maana hatujarefusha huku, manake baadaye jengo hili madhabahu itasogea huku ndani, alafu huku juu sasa kutakuwa na hilo jengo, kuna TV huku juu, kuna redio yetu. Hello. Wasio na imani, walio na imani wangepiga hata makofi. Niliona mmoja tu hapa. Siku hiyo unaingia Yerusalemu mpya. Inapendeza, haipendezi? Sasa tunaongea leo, Baba Jona atakumbuka na Mama Jona, wale watakumbuka kwamba kuna wakati nilikuwa nasema iko siku takuja nyumbani kwangu, mtagonga kwa mbali, takuwa na wakati ule kodi ya nyumba ni ngumu. Nasema iko siku nitaendesha gari na sio la kutoka hapa Bongo, litatoka huko. Yaani naongea kama ninavyohubiri hivi, watu wanaona kama nachekesha, najifariji. Magari yangu yote yametoka huko. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kama neno unaloongea linachanganyika na imani, inawezekana. Tuko sawa? Ndio maana kuna wakati mwingine nimeomba hapa nikasema, kama ulikuwa na ugonjwa wote, nenda ukapime. Nina maana yangu. Hata kama walikuambia ni mwathirika, chukua hiyo hatua wakati huo, nenda kapime. Hello. Kuishi na mwenye imani ni kama mtu aliyepungukiwa na akili. Ndio ukweli. Ediga yuko wapi? Haleluya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mtoto amepelekwa hospitali na akadhibitika kwamba matezi yake yana shida. Na ukiona huko unaona wekundu na yanaziba namna fulani, yanataka kutengeneza usaha. Na wanasema yakipasuka yanaweza kumwathiri. Saa nyingine apelekea hata kupoteza maisha. Alafu daktari amesema itolewe 460,000 afanyiwe operation. Mimi nikasema kama Mungu alisaidia mwingine alienda ICU wakati haiwezekani, alikuwa na mwaka, amerudi salama. Na kama mwingine alikuwa na kijiti ambacho kilihitaji 850,000, nikakiombea kikatoka bila operation. Nikasema na haya matezi hayatafanyiwa operation. Nilichokifanya, tulienda familia mlimani, tukaenda mahali tumejenga madhabahu yetu mlimani, wachungaji wanapafahamu na wale tumekuwa tukienda. Nikaomba hapo, nikaambia hakuna operation. Imani zilikuwa zinatofautiana. Leo ni zaidi ya miaka miwili au mitatu, mtoto hana shida.
Amen.
Yesu alimaliza. Yesu asifiwe.
Amen.
Tuache na viburi vya hela. Yaani ukiwa na hela kwa sababu una uwezo, ukiambiwa toa, sio mimi sikosi 400,000, sikosi hata milioni, sikosi. Siwezi kosa, hata nikikwambia wewe utanichangia tu. Lakini siangalii kwa sababu napata hela basi nikafanye. Ndio maana mara nyingi angalia watoto au wanawake wa matajiri wanaotumainia fedha na mali, wakati mwingine unaweza akaenda akazaa kwa operation. Simaanishi kila anayezaa kwa operation yuko hivyo, lakini nataka kumaanisha kwamba changamoto nyingi zinakuja kwa wenye uwezo. Kuna wale tu ambao unakuta ni hali wa daktari akwambia wewe usizae, huwezi kuzaa kawaida kwa taratibu zao, kwamba lazima uzae hivi, hizo changamoto. Lakini kuna watu unakuta ni bilionea fulani, lakini lazima awe na shida, either kama sio operation au kuna ugonjwa fulani au kuna tatizo fulani litakuwa kwake tu, na ataenda mpaka India. Je, maskini aende wapi? Maana si ana hela zake. Lakini mimi nimeona siku moja mama mmoja anakuja tena amezalia mapacha, kuna kwa barabara inapita ng'ambo ya mto huku kwenye migomba huko, anazaa hapo barabarani. Maisha fulani. Nachotaka kusema nini? Hebu tuweke mafanikio yetu pembeni, tuweke matumaini yetu, hebu tumweke Mungu awe wa kwanza. Hebu ngoja niseme, kuna watu wamekata bima za afya, sijazikataa, lakini inawezekana hiyo bima ikakuwekea moyoni kwamba umeiwekea imani. Akitokea tu usema bima iko wapi? Bima, ukumbuke hata kusema askofu, mtoto yuko hapa, au hata wewe mwenyewe usema baba, kwa jina la Yesu, uombi, si bima ipo? Sasa lingine ni pepo limemvaa mtoto, utaenda na bima yako na nini, anakufa. Kwetu sisi wapendwa, huduma ya kwanza kabla ya hospitali ni maombi. Baba, mnaniangalia vibaya. Ni nini? Wai maombi kwanza. Haleluya. Haleluya. Usiwai dawa kwanza, wai nini? Kuna mambo unaweza ukaomba basi ukaona sasa hapa hata nikichukua hatua nyingine hamna shida. Kwa nakimbilia tu vikigoma huko, kwa sababu bima ipo. Yesu ni kila kitu. Narudia tena, Yesu ni kila kitu. Kwa hiyo neno lichanganyike na nini? Kuna vitu vitatokea kwako kama unasikia hata leo, kama unasikia kwa imani ukapokea, litatokea kitu kwako. Ukiamini yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kijana, hiyo nitaendelea kuisema tu kwa sababu nimeijaribu kwenye familia yangu, imani yangu nimeipima. Kijana alipoenda mpirani huku chini, wanaita hospitali ya nini kule, ilikuwa inajulikana maarufu kama ya corona. Akarudi miguu ikaanza kuvimba, ukibonyeza hivi inabonyea hivyo. Alikuwa na bima ya shuleni, kwa hiyo akaenda. Alipoenda hospitali wakamwangalia, wasema takuwa una shida ya figo, takuwa uende wapi? KCMC. Aliporudi nikamwambia okay, mwanangu, mambo ya figo na umri wako, mambo ya figo na KCMC hapa hamna, tunafanyaje? Kainua imani. Kijana akiwa amekaa kwenye vyombo hapa kwa kinanda, mawe ya kinanda, nikaenda na nikachukua sadaka, nikaenda nikamshika mkono, tukapatana, tukikataa ile shida ya kwenye figo na uvimbe ule. Tumemaliza kuomba pamoja na mtoto maombi yetu, ibada ikiwa inaendelea, tukarudi, nikamwambia nenda katoe sadaka.
Kutokea hapo uvimbe ukayeyuka na ile shida haipo tena. Singeamini, unaenda kule mara figo zikwaje, mara zimefeli, toa moja. Kuna mahali pesa haitakusaidia. Kuna mahali bima haitakusaidia. Kuna mahali yule unayesema daktari wako hatakusaidia. Hivyo weka tumaini kwa Yesu ili upate msaada ambao mwanadamu hawezi kutoa. Na ili uweke msaada kwake, liamini neno lake kwa imani iliyochanganyika. Anasema hivi, lile neno lililosikiwa kwao halikuwafaa kwa sababu halikuchanganyika na imani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wakati kumetokea kesi ya mchungaji wetu mmoja hapa, na ile kesi ilionekana kabisa anaenda kuhukumiwa, na akakaa kwenye maombi, anafunga hali afanye nini, na kweli ilikuwa inaonekana. Nilishindwa kumwambia tofauti kwa sababu ninachokiona, nikamwambia naona hivi, ila tu naona ushindi, japokuwa hii kitu itaenda hivi. Tukaenda mlimani. Tulipoenda mlimani kwa madhabahu yetu pale, tukachukua Yeremia 22:29. E nchi, sikia neno la Bwana, andika habari za mtu huyu. Sasa ile alikuwa anasema andika habari zake kwamba hatafanikiwa, hatakuwa na uzao, hapata kuwa na uketi kitu cha enzi na nini. Nikamwambia sasa tunachukua neno tukaanza kuandika, e nchi sikia, tumeifuta hii kesi leo. E nchi sikia, aibu ikawarudie. E kibinadamu, hata yeye mwenyewe kibinadamu ilikuwa ni ngumu kuamini kutokana na mazingira yalivyokaa ya kesi. Alafu tukaenda kule mahakamani, angekuwa ndani miezi 6, lakini yupo. Wale kumbe yule bwana alipanga akahonga na pesa za kutosha na gharama zake, alafu aliposikia kesi imeisha akaanza kulalamika. Anza kulalamika, yani mimi natumia gharama, yani analalamika. Alafu baadaye ndio naomba basi niongee naye, si na nini. Uongee kama angekuwa kisongo. Tuliomba kwa imani na yale tuliyoyaomba tu yalitokea. Na kama wewe hutaki kuamini au tukufanyie mazoezi wewe. Nebukadneza aliamriwa akale majani porini, akala kama ng'ombe. Ni walinzi wenye imani walitamka. Haleluya. Yesu asifiwe. Hivi nataka nione watu wenye imani. Wenye imani watakaochukua hatua ya imani, watakaosema maneno ya imani. Labda niulize jambo, na hili kama uko serious, mimi sitaki watu wajinga kwenye hili kanisa pia. Haleluya. Nataka watu wenye ufahamu na akili. Nasema hivi, kuanzia leo, lini? Tarehe ngapi leo? Tarehe 9 mwezi wa ngapi? Ehe, mwaka gani? Niulize, wangapi wanataka kujenga nyumba kubwa kubwa?
Amen.
Na za kupangishia watu? Zipo? Na wanaotaka kumiliki magari wapo? Sasa nakupa shauri, kama una imani utafanya. Umeona nilichofanya hapa? Hii ramani ipo kabla hili jengo halijawepo. Kwa hiyo imekuwepo tu, nafikiri wengine mlikuwa nayo imepita. Lakini leo hii hapa imekamilika, ambayo ndio hii hapa, ndio hii hapa. Nimekuwa na ramani naiombea, hata ile ya chooni tulikuwa nayo muda mrefu, lakini ramani nilikuwa natembea nayo Kwa hiyo nahitaji wanaotaka nyumba ukachore ramani ya ndoto ya nyumba unayotaka.
Amen.
Wangapi wana imani ya kufanya hivyo?
Amen.
Alafu usichore kinyumba kidogodogo. Utaenda kupata kiwanja kidogodogo ukichora ramani ndogodogo. Hello.
Amen.
Tupo hapa? Haleluya. Ramani wewe usiangalie itaingia wakati kama ni vyumba vitano, wewe chora. Alafu ile ramani yako ikiwa kama hii nimeshaichora, ni gharama pia, utalipa mtu wa kuchora kati ya kuelewana kwenu, kama ni 50,000 au laki, itategemea. Andika kabisa hii ni nyumba yako, uweke na jina lako. Amina zimekuwa ndogo. Haleluya. Nasema neno lichanganyike na nini? Hii nilionayo ni imani. Humu ndani kwenye gorofa kuna sehemu mikutano ile wachungaji tutakaa na sehemu ya miti niko hapa. Kuna sehemu ofisi ziko hapa. Kuna redio iko huku na wewe mwingine utakuja kutangaza kule.
Amen.
Kuna TV huku pia ipo. Sasa hatuna hela ila tuna imani. Wangapi wanaamini haya yanatokea? Ukishachora ramani kama hii, uitoe kopi, ile kopi nyingine niletee. Ramani ya nyumba yako. Watakaofanya hivyo mikono juu. Ramani ya ndoto. Hata mimi ninayo ramani, sio ya hapa ninapoishi. Na ramani ya nyumba kubwa sana. Na ramani ya nyumba ya maana ya kifahari. Mimi ni mtu mkubwa. Kama wewe unasema ni mdogo, wewe ni mdogo wewe, lakini mimi ni mkubwa. Mtu aliye na Yesu ni mtu mkubwa. Haleluya. Hebu sema mimi ni mtu mkubwa. Kwenye ufalme wa Mungu mimi ni mmiliki. Mimi ni mtawala. Lazima ufike mahali wapige saluti. Hello. Na ukienda ukifa kabla hujatimiza haya malengo, mbinguni na amuru wa kuzuia pale mlangoni. Uulizwe ulikuwa unafanya nini duniani. Haleluya. Utaniletea ramani. Tuweke mwisho lini? Kubaliane hapa, maana sio kuongea tu. Kuna wakati nimesema hivi. Tuweke mwisho lini watu watakuwa wameleta ramani za nyumba zao? Tarehe 30. Wangapi wameunga mkono? 30. Ulete ramani. Ile original baki nayo. Kopi yake ilete hapa. Tuombee tunachokiona mbele. Imani ni uhakika. Fikiri unaiona lakini haijawa halisi. Yaani ukiweka hii mtu ajua ni jengo letu. Lakini tunalipalilia, tunalipigania kwenye maombi mpaka litimie. Hili ni wazo tu liliingia. Sasa nimesema hata mwisho wa mwezi kuna watu hata hawajaona umuhimu. Hujajua maana yake. Ombea kitu unacho. Ngoja nikwambie, sitaki kwenda sana. Niseme kitu hiki. Ukienda kwa wenzetu unataka ufadhili. Labda tuende kwenye hili jengo, tunaenda kwa wafadhili, tunawaambia tunataka tujenge jengo letu litagharimu milioni 800 mpaka litimie. Kwa tuomba milioni 800, hawakupi. Hawakupi. Lazima uandike proposal. Proposal Inaonyesha kabisa tofali zitakuwa kadhaa na kila tofali shilingi ngapi. Kwa hiyo tofali zote ni shilingi kadhaa. Nondo zitakazotumika ni nondo milimita fulani, nondo moja shilingi fulani, na itachukua nondo kadhaa. Bati zitakuwa hivi, madirisha yatakuwa hivi. Unaorodhesha pale, afu ukijumlisha toto yake ndio unapata hiyo milioni 800. Anaona hapa sawa. Wewe unaomba milioni 800 haina hata Mungu. Ngoja niwaambie, pigia hiyo, na nataka niwaambie kama kuna mtu hatafanikiwa katika hili aje aniulize.
Amen.
Chora ramani yako, tafuta mtu wa mahesabu akupigie hesabu upate gharama ya kujenga hiyo nyumba yako. Chukua ramani yako, chukua na ile bill of quantity, beba hapo, ombea hivyo vitu. Mungu atakujibu. Kuna watu wanatumia hela ovyo maana hazina malengo. Haleluya. Haleluya. Wewe nilikwambia unaweka hela ndani kwamba hii nataka kununua kiwanja. Alafu anapita kila kitu 300, unabeba 300, unachagua 300. Alafu unachukua ile ile pesa uliyopanga ya kununua kiwanja, una pepo la kwenu. Nikiwa na malengo, hata kama nina njaa sitaitumia. Wajenzi pia niseme jambo hili. Kwa mfano, unajenga, kila pesa kwako ina kazi. Kuna mtu alialikwa Metropole, nataka kuijenga imani yako tu. Ni mgeni rasmi, tajiri tu fulani hivi, contractor. Sasa amefika hakwenda. Lakini akasema mimi nimekwama majukumu fulani, lakini naomba nitachangia 200,000 kwenye ni mtu alikuwa anaweka wakfu CD yake. Sasa wakawaza, walikuwa wanawaza angalau angekuwa na nyingi. Sasa akisema 200,000 wengine watasema nini? Wakasema pale mgeni rasmi ajaja. Siku hizi kuna ile wanasema mgeni rasmi awe Yesu. Sawa. Baada ya muda akatokea mama mmoja aliyepanda haisi, aliyetoka na haisi nyumbani kwake, ikamshushia pale, pengine ilikuwa 150 si 100. Akasema naomba, naona mnahangaika mgeni rasmi, nasema jaja, naomba mimi niwe mgeni rasmi. Aliposimama kama mgeni rasmi akasema nachangia milioni 1. Kwa nini yule tajiri pamoja na kwamba alishindwa alitoa 200,000? Siwezi kumlaumu sana. Pesa inapokuwa kwenye malengo huwa haionekani, ila kuna wale wanaoweka hela hawajui cha kufanya. Simaanishi hata mama alikuwa mbaya, lakini leo unatoa milioni, pengine umetoka kwenye nyumba ya kupanga, sungelipia kiwanja pale. Kuna watu wengine sio Mungu amewaongoza, ni sifa tu. Kuna watu tusema hapa tunachangia hapa, tunataka milioni 10, anasema mimi natoa milioni 2, haleluya, ili uonekane. Ndio maana thawabu yako unapata hapa, ila kama Mungu amekuongoza kutoa katika ile hali yako, Mungu atakuongeza, tutaona. Walionielewa sema amen. Haleluya. Neno hili unalosikia limechanganyika na imani. Haya, nimekuambia ukachore ramani, limechanganyika na imani.
Amen.
Ngapi wapi wanapenda kuishi vizuri? Wanaopenda kuishi vizuri wapi? Si ndio? Uwe na maisha mazuri, si ndio?
Amen.
Uwe na nyumba nzuri, si ndio? Yaani hata ukimwabudu Mungu unamwabudu kwa uhuru. Hello. Wengine wanatoka Murieti, kuna wa Mrombo kule wametoka Mrombo kule, sio Mrombo hapo wanakochoma nyama, huko Kidemi huko huko, afu wamefika na pengine amewahi kuliko uliyekuwa hapa. Kuna watu wa hapa tu wamechelewa. Sasa sikia, kama ukimpa gari, una gari, si unakatiza tu unakuja. Alafu nikihubiri hivyo, unaona mbinguni tunaenda heri maskini wa roho. Naomba Mungu akuletee heshima ukiwa duniani.
Amen.
Yesu ahubiriwe kwa matendo. Amen. Amen. Okay. Naomba tutoe sadaka. Tunaweza kutoa sadaka. Tuna maombi tutafanya hapa. Na maombi tutafanya hapa. Sitakwenda sana. Lakini nimekuambia kwenye mapenzi ya Mungu kutimia lazima liwepo neno lililochanganyika na imani. Neno likichanganyika na imani vitu vinatokea. Unapoomba katika neno, changanya neno na imani, mambo yatatimia. Chochote unachoenda kufanya, tamka kwa imani. Wale waliokuja na mafungu ya 10, mafungu ya 10 niwakaribishe.